We make a difference. When we unmask terror. When we explain the impossible. When we confront an uncertain future. When we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa ya hisani yametoa taarifa nadra ya pamoja wakitaka sitisho la haraka la mapigano huko Gaza kwa misingi ya kibinadamu. Mapigano makali yanaripotiwa kuendelea baina ya wanajeshi wa Ethiopia na wanamgambo wa ndani kote katika eneo kubwa la mkoa wa Amhara. Karibu katika matangazo ya Dunia Ni Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Naitwa Mary Mgawe. Tutakuwa na habari za michezo zikiletwa naye Sunday Shomari katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya. Tunaanza na taarifa kwamba mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika ya kimataifa ya hisani yametoa taarifa ya nadra ya pamoja wakitaka sitisho la haraka la mapigano huko Gaza kwa misingi ya kibinadamu. Kwa takriban mwezi mmoja, taarifa imesema dunia imekuwa ikitazama hali inayoendelea nchini Israel na eneo la Palestina linalokaliwa kimabavu kwa hofu na mshtuko, wakati idadi ya maisha ya watu wanaofariki na kusambaratishwa ikizidi kuenea. Maelfu ya watu wamekoseshwa makazi, taarifa hiyo imeongeza. Hili linatisha. Kundi hilo limegusia kwamba takriban watu 1400 wameuawa nchini Israel na wengine zaidi ya 200 wameshikiliwa mateka. Mauaji ya kutisha ya raia zaidi huko ukanda wa Gaza ni ya kuchukiza, mashirika yamesema, wakati yanawakatia chakula, maji, dawa, umeme na mafuta wa Palestina milioni 2.2. Miongoni mwa mashirika yaliyotoa taarifa hiyo ni pamoja na WHO, UNICEF, WFP, Care International, Save the Children na Mercy Corps. Israel imesema mashambulizi yake huko ukanda wa Gaza yamefanikiwa kuligawanya eneo la Palestina mara mbili Jumapili. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken anahangaika kudhibiti mzozo huo ambao unatishia kulikumba eneo hilo kubwa. Blinken amekutana na rais wa Palestina Mahmoud Abbas Jumapili huko Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel. Tukitoka hapo tuangalie habari nyingine kwamba ingawaje kuto kukubaliana na viongozi wa nchi za Kiarabu juu ya sitisho la mapigano huko Gaza kukiendelea, Marekani inatetea kusitishwa kwa muda vita kwa ajili ya misaada ya kibinadamu. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alirejea msimamo wake jana Jumapili kwamba bila ya kurejeshwa kwa mateka waliochukuliwa na wanamgambo wa Hamas hakuna sitisho la mapigano litakalotokea. Mwandishi wa VOA Veronica Balderas Iglesias ana maelezo zaidi, na hapa Hadija Riami anaisoma taarifa yake studioni.
Katika ziara ambayo haikutangazwa nchini Iraq, waziri wa mambo ya nje ya Marekani Antony Blinken alitoa onyo kwa pande zote tatu dhidi ya hatua za kupanua vita vya Israel na Hamas.
Kwa mtu yeyote ambaye atataka kuchukulia fursa ya mzozo wa Gaza kutishia wanajeshi wetu hapa au kwingineko katika eneo hilo, musifanye hivyo.
Nia ya dhati ya Marekani kufikisha misaada ya kibinadamu huko Gaza na kuunga mkono suluhisho la mataifa mawili pia lilikuwa miongoni mwa masuala ambayo Blinken alisema alijadili wakati wa mkutano wa awali siku ya Jumapili na kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas huko Ukingo wa Magharibi. Blinken alikutana mwishoni mwa wiki na mawaziri wa mambo ya nje wa Kiarabu. Aliwaelezea kwamba Marekani haiungi mkono sitisho la haraka la mapigano katika vita dhidi ya Hamas kwa sababu italiruhusu kundi ambalo limetajwa na Marekani la kigaidi kujikusanya tena.
Naibu mshauri wa usalama wa taifa Jon Finer alifafanua suala hilo kwenye kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week.
Tumeelezea bayana kwamba tutaunga mkono na tutatetea sitisho la mapigano la kibinadamu ili kuruhusu misaada kusambazwa wakati ikifanikisha kuachiliwa kwa mateka.
Lakini sitisho la mapigano halitatangazwa mpaka kundi la wanamgambo la Hamas lirejeshe mateka waliotekwa katika shambulizi la kigaidi la Oktoba 7, alisisitiza Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakati akitembelea kikosi cha jeshi la anga la Israel. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alionekana kwenye kituo cha televisheni cha NBC katika kipindi cha Meet the Press. Alielezea atakwenda Israel kama hali itamruhusu kufanikisha kurejeshwa kwa raia wa Ukraine waliokwama huko. Alipoulizwa kama anaamini kuwa Israel inafuata sheria za kivita, alikuwa na haya ya kusema.
If terrorists are attacking, if terrorists... Kama magaidi wameshambulia, kama wamewakata watoto vichwa, kwa hiyo wana haki kamili ya kujitetea na kutetea nchi yao na taifa. Kama tukifungua njia ya kufikisha misaada ya kibinadamu, kuwachukua wafungwa wa vita, wasaidie watu ambao hawahusiki huko, dunia nzima ni vema ifanye hivi.
The whole world should do this.
Matamshi yake yamekuja wakati mkuu wa shirika la mpango wa chakula duniani Cindy McCain ameonya tena kwamba chakula kinakwisha huko Gaza na kwamba mzozo unatishia amani na uthabiti wa kieneo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Wakati haya akiendelea huko, mapigano makali yanaripotiwa kuendelea baina ya wanajeshi wa Ethiopia na wanamgambo wa ndani kote katika eneo kubwa la mkoa wa Amhara. Wakazi wanasema silaha nzito zimetumika. Pia kuna wasiwasi kwamba raia wamekwama. Mamlaka zimedai kuwa zimedhibiti ghasia, lakini wapiganaji kutoka kundi la wanamgambo wa Fano wanasema wamezuia mashambulizi ya serikali na kuteka miji. Masharti ya kutokuwepo mawasiliano yamewekwa na hivyo kufanya kuwa vigumu kuthibitisha undani wa ghasia hizo. Serikali ya Ethiopia imetangaza hali ya dharura mwezi Agosti wakati wanamgambo wa Fano walipokataa kukabidhi silaha zao. Wiki iliyopita mataifa ya Magharibi ikiwemo Uingereza na Marekani yalitoa wito wa sitisho la mapigano. Na katika habari nyingine, utawala wa kijeshi wa Niger umewasimamisha kazi wanajeshi 60 pamoja na maafisa wa jela baada ya watu wenye silaha mwishoni mwa wiki kumtoa jela kiongozi wa zamani wa kijeshi Moussa Dadis Camara, maafisa wa serikali wamesema Jumatatu. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, watu waliokuwa wamejihami vikali walivamia jela hiyo iliyopo kwenye mji mkuu wa Conakry na kumtoa Kamara pamoja na maafisa wengine watatu waliokuwa wakikabiliwa na mashtaka ya mauaji ya halaiki ya mwaka 2009 alipokuwa rais wa taifa hilo. Haijabainika iwapo watu hao waliotoroka jela au walichukuliwa kinyume cha mapenzi yao kulingana na mawakili wao. Taarifa ziliongeza kuwa watu 9 walikufa wakati wa tukio hilo. Jeshi limeelezea tukio hilo kuwa hujuma dhidi ya marekebisho ya serikali wakati likiapa utiifu kamili kwa utawala wa kijeshi uliopo. Mamlaka zimesisitiza kuwepo kwa utulivu na kusema kwamba hali ya usalama imedhibitiwa. Kufikia Jumatatu, hali ya kawaida imeripotiwa kurejea kwenye kitongoji cha Conakry na Kaloum ambako jela lilipovamiwa linapatikana. Hali ya usalama hata hivyo imeimarishwa wakati ukaguzi wa magari yanayoingia na kutoka Kaloum yakikaguliwa na maafisa wa usalama. Mawakili wa Kamara pamoja na jeshi walitangaza Jumamosi jioni kwamba alikamatwa tena na kurejeshwa kwenye jela bila kutoa maelezo zaidi. Watu wengine wawili waliotoroka naye wakati wa uvamizi huo pia wamerejeshwa kizuizini. Guinea yenye idadi ya watu milioni 14 inaongozwa na Kanali Mamady Doumbouya ambaye baada ya kufanya mapinduzi ya kijeshi yaliyomwondoa rais aliyechaguliwa na Rais Alpha Conde Septemba mwaka 2021. Wanawake na wasichana nchini Kenya wanakabiliwa na aina fulani ya vitisho mtandaoni inayofahamika kama sextortion. Hii hutokea wakati wahalifu wanatishia kuonyesha picha au video za utupu au za ngono za marafiki au wanafamilia wake hadi alipe kiasi fulani cha fedha au kuwatumia wahalifu ujumbe zaidi au kukubali madai mengine. Katika ripoti ifuatayo, Francis Ontomwa amezungumza na baadhi ya waathirika kuhusu masaibu hayo, na hapa Hubbah Abdi anaelezea.
Kugundua kuwa mtu ambaye alimwamini amemsaliti kwa kusambaza picha zake binafsi mtandaoni Ilikuwa huzuni kubwa kwa Jamila, si jina lake halisi. Mpenzi wake wa zamani alikuwa amekusanya picha zake za kutosha ili kuharibu sifa yake, picha binafsi zilizochukuliwa kwa siri wakati wa mawasiliano ya video.
Kila siku ananipigia simu akiniitisha hela, alikuwa akitaka 50,000, ambapo kwa wakati huo hiyo 50 ilikuwa ni ngumu sana kupata kwangu, na sikukuwa na la kufanya ila kusalimu amri. Nilimconvince, nikakutana naye tena na nikafanya vile nataka. Ilibidi niende nikope kope, nikakopa kopa ikafika 30, nikampatia, na hata kumpatia hivyo hakutosheka bado.
Licha ya juhudi za Jamila kumbembeleza mpenzi wake wa zamani, anasema bado alichapisha picha hizo kwenye mtandao wa Telegram maarufu kwa kutuma ujumbe. Marian pia aliamua kutotaja jina lake halisi. Anasema alikataa kutishwa na mpenzi wake wa zamani kuchapisha picha zake za uchi hadi pale Mariana angemruhusu kumnyanyasa kingono mpwa wake wa umri mdogo waliokuwa wakiishi katika nyumba moja.
Anataka awe mpenzi wangu. Nikamwambia hapana, hiyo haiwezekani, haiwezekani, huyo ni kama mtoto wangu, mbona unataka kufanya unyama kama huo? Akaniambia, you know what, kama ukijua ukikataa, niko na picha zako, kila kitu yako, then I will post you na nikuanike venye huo unajifanya huo unajiuza, na hivi ndio venye huo unajiuza. So hiyo kitu ilinisumbua mind, nikakuja nikawa mgonjwa, pressure ndio hiyo, hata nikapelekwa hospitali.
Hatimaye kama Jamila, Mariana aliona picha zake zikizunguka kwenye vikundi vingi vya gumzo vya Telegram. Masharti ya mtandao wa Telegram yanawauliza watumiaji kukubaliana kutochapisha maudhui haramu ya pornografia kwenye intaneti zinazoweza kutazamwa hadharani, lakini bado watumiaji hujaribu mifumo ya udhibiti wa maudhui kwenye mtandao.
Ningekutana nao one on one, ningewaambia picha kama hizo zikiingia kwa their system, it is good for them to just delete it, hata wasikubali vitu kama hizo.
Tuliwasiliana na mtandao wa Telegram kupitia ukurasa wake kwa maoni, lakini ombi letu halikujibiwa. Oscar Okweru, mchambuzi wa usalama wa mtandao na data mjini Nairobi, hukumbana na visa kama hivi karibu kila siku.
It is important that these users know the risk that they expose themselves to.
Ni muhimu kwamba watumiaji waelewe hatari wanazojiweka nazo. Moja, kuunda aina hii ya taarifa, kuchukua picha hizi na kuweka kwenye simu zao.
One, creating this sort of information, these images, taking these pictures and keeping them on your phone.
Kwa wakati zinakuwa hatari. Kuna hatari kwamba akaunti yako ya mtandao wa kijamii au simu yako inaweza kuathirika, na ole wako ikiwa hilo litatokea.
It's a big risk because at some point there's always the risk that your social media account or your phone can be compromised.
Ni sawa na kusema umeweka mtungi wa petroli katika nyumba ambayo una watoto.
And woe unto you if that happens. And I would compare it to, say, keeping a jerrycan of petrol in a house where you have children.
Hatari ni kubwa mno.
The risk is too high.
Hakuna data rasmi kuhusu idadi ya dhuluma za kingono mtandaoni nchini Kenya. Mwaka jana Kenya ilipitisha mswada wa kitaifa wa usalama wa mtandao ili kukabiliana na vitisho vinavyoibuka katika mtandao. Wakati huo huo, Jamila alitoa onyo hili.
Kile ambacho ningewaambia ni wasife moyo, ila hiyo za mwingine wakikutana na mtu, usiitishwe tu picha na unatoa. Usiitishwe tu picha na unatoa. You need to be very careful na yule mtu ambao unawasiliana naye.
Kwa wanawake hawa itachukua muda kujenga upya maisha yao baada ya dhuluma hizi dhidi yao. Hubbah Abdi, VOA, Washington.
Naendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tuangalie taarifa nyingine. Rais wa Russia ameamua kugombea tena katika uchaguzi mkuu wa mwezi Machi mwaka ujao, hatua ambayo itamweka madarakani hadi mwaka 2030, wakati mkuu huyo wa Kremlin akihisi kwamba ni lazima aiongoze Russia katika kipindi cha hatari zaidi kwenye miongo kadhaa, vyanzo sita vimeeleza Reuters. Putin aliyekabidhiwa urais na Boris Yeltsin siku ya mwisho mwaka 1999 tayari amehudumu kama rais wa muda mrefu kuliko mtawala mwingine yoyote tangu Joseph Stalin aliyemshinda pia Leonid Brezhnev aliyehudumu kwa miaka 18. Putin alifikisha miaka 71 Oktoba 7. Vyanzo vilivyozungumza na Reuters kwa masharti ya kutotajwa kutokana na unyeti wa siasa za Kremlin vimesema kwamba taarifa za uamuzi wa Putin zimeingia na washauri wanajiandaa kwa ajili ya kampeni na uchaguzi wa Putin.
Kwa Putin ambaye kura za maoni zinaonyesha kuwa ana asilimia 80 ya kuidhinishwa ndani ya Russia, uchaguzi ni utaratibu ikiwa atashiriki, akiungwa mkono na serikali, vyombo vya habari vya serikali na karibu hakuna upinzani wa kawaida wa umma, nao uhakika wa kushinda. Hata hivyo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amekataa kutoa maelezo. Peskov alisema mwezi Septemba kwamba kama Putin ataamua kugombea hakuna atakayeweza kushindana na yeye. Matangazo haya yanasikika moja kwa moja kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com. Tunapumzika kidogo tu, tutarejea baada ya muda mfupi. Sitoke kando ya televisheni yako, bado tunazo taarifa nyingine za kukuarifu ikiwemo michezo katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya. Tutarejea.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth. When we are told only part of the story, we lose trust. In moments of crisis, our dreams, hopes, and wishes for a better tomorrow depends on a free press. At Voice of America, we bring you the stories that people take risks to see. We connect the world and unite it with truth. At Voice of America, we show you the whole picture.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Endelea kutufuatilia kupata habari zenye uhakika kutoka maeneo yote ulimwenguni. Na hivi sasa basi tunaelekea katika chumba chetu cha habari kujua mengi yanayoendelea huko, na hivi sasa nimpishe mwenzangu Kenneth Bwire apate kutuarifu. Kwako Kenny.
Asante. Maelfu ya watu wamekumbwa na mafuriko kufuatia mvua nzito katika jimbo la Jubaland, Somalia. Taarifa ya idara ya huduma za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa imesema kwamba mvua hiyo iliyoanza mwezi uliopita imepelekea kuongezeka kwa kiwango cha maji katika mji wa Juba na kusababisha mafuriko makubwa katika sehemu ambazo mto huo unapitia. Watu 2400 wamekumbwa na mafuriko katika wilaya ya Luuq na juhudi za uokoaji kunradi zinaendelea. Watu 14 wamefariki na 47,000 kukoseshwa makao kutokana na mafuriko katika sehemu mbalimbali za Somalia. Waziri wa habari wa Somalia Daud Aweis amesema kwamba mafuriko yameathiri pia Hirshabelle na majimbo ya kusini magharibi mwa Somalia ambako kuna uharibifu mkubwa. Maafisa nchini Spain wamesema kwamba karibu wahamiaji 32,000 wamefika visiwa vya Kanari kutoka Afrika Magharibi mwaka huu, ikiwa ni idadi ya juu sana ya wahamiaji ikilinganishwa na idadi ya mwaka 2006. Tangu Ijumaa, zaidi ya watu 700 wameokolewa katika bahari ya Atlantic na kupelekwa kwenye kisiwa kidogo zaidi cha El Hierro ambacho ndicho kisiwa kidogo zaidi kati ya visiwa saba kwenye bahari hiyo. Visiwa vya Kanari vimekuwa vikipokea wahamiaji kutoka Senegal na mataifa mengine ya Afrika wanaojaribu kuingia Spain. Umoja wa Mataifa umesema kwamba wahamiaji 144 wamejaribu kufikia Spain tangu mwanzo mwa mwaka huu. Wakazi wa mji wa New Delhi, India, wameshindwa kupanga njia mbadala ya kukabiliana na hewa chafu huku kiwango cha ubora wa hewa kikiwa kimeshuka sana mjini humo. Vipimo vya ubora wa hewa mjini New Delhi vilivyofanywa na ubalozi wa Marekani mjini humo vinaonyesha kwamba hewa imefikia kiwango hatari sana kwa afya. Mamlaka katika mji huo imetangaza mikakati madhubuti ya kukabiliana na uchafuzi wa hali ya hewa ikiwemo kupiga marufuku ujenzi wa nyumba na safari za magari ya kubeba mizigo mizito. Serikali imeagiza kufungwa kwa shule zote za msingi hadi Novemba 10. Watu wameshauriwa kutotoka nje ya nyumba kwa muda mrefu sana. Na kundi lingine la wahamiaji wasiopungua 100 wameondoka mji wa Tapachula kusini mwa Mexico kuelekea kwenye mpaka wa kusini mwa Marekani. Kundi hilo linapanga kukutana na kundi lingine kubwa lililoanza safari siku 6 zilizopita na kwa sasa lipo umbali wa kilomita 40 kusini mwa mji wa Huixtla.
Taarifa ya shirika la kufuatilia wahamiaji imesema kwamba kundi la kwanza lina wahamiaji 7,000, lakini utawala wa jimbo la Chiapas umesema kwamba kundi hilo lina wahamiaji karibu 3,500. Wahamiaji wengi kutoka Cuba, El Salvador, Guatemala, Haiti, Honduras na Venezuela wanakimbia umaskini na hali mbaya ya kisiasa nchini mwao. Maria, ni hayo tu ambayo nimekusanya kwa leo kutoka upande huu wa pili.
Shukran Kenny.
Karibu.
Naam, serikali ya Zambia imesema biashara kati ya nchi hiyo na China iliongezeka na kufikia zaidi ya dola bilioni 5 mwaka jana. Biashara iliongezeka, hata hivyo, imeleta utitiri wa bidhaa za China katika masoko ya ndani. Baadhi ya Wazambia wanathamini wingi wa bidhaa zinazopatikana, lakini wengine hawafurahii ushindani unaosababishwa na hali hiyo. Kathy Short anaripoti kutoka Lusaka, Zambia, na hapa BMJ Muriithi anasimulia taarifa yake.
Jones Ngala ni mmoja wa wafanyabiashara katika soko la Chacha Cha la Lusaka nchini Zambia. Anauza bidhaa zilizoagizwa kutoka Afrika Kusini. Alikuwa akiuza nguo lakini aliacha baada ya kugundua kwamba hangeweza kushindana na nguo za bei nafuu kutoka China.
Previously, I was doing selling clothing.
Mwanzoni nilikuwa nauza nguo, lakini niligeukia vifaa vya magari baada ya kuona hili wimbi la vitu vya bei nafuu kutoka China.
My business after being hit by these Chinese cheap products on the market.
Isaac Mwape, mfanyabiashara mwingine mjini Lusaka, anauza bidhaa za kielektroniki zilizoagizwa kutoka China. Anaonekana kufurahia bidhaa zake mno.
China is producing.
China inazalisha kila aina ya bidhaa tunazotaka. Kama sasa tunauza simu, tarakilishi na ni nzuri sana.
Very good.
Wateja katika mitaa ya Lusaka pia wana maoni mseto kuhusu uagizaji wa bidhaa kutoka China.
Napendelea bidhaa za magharibi kwa sababu zinadumu. Bidhaa za Wachina ni hapana, kwa sababu hazidumu.
I'm in support of China.
Ninaunga mkono China kuwa karibu nasi kwa sababu China imekuwepo daima kwa ajili yetu kama Waafrika.
Emmanuel Zulu, mwanauchumi, anasema kwamba Zambia haijafaidika kikamilifu na uwekezaji wa China. Angependelea kuona mamlaka za Zambia na China zikilenga zaidi katika kuleta si bidhaa tu nchini Zambia, lakini pia ujuzi na viwanda ili kuhakikisha hali ya mafanikio kwa nchi zote mbili.
Well, it has helped to provide
Pamoja na kwamba imesaidia upatikanaji huo wa bidhaa zisizozalishwa nchini, lakini pia imetoa ushindani mkubwa kwa bidhaa zinazozalishwa nchini Zambia na kwa kiasi fulani imesababisha kutoendelezwa kwa ukuaji wa viwanda nchini Zambia.
It has also led to non-development of the industrial base in Zambia.
Rais wa Zambia Hakainde Hichilema akiwa katika ziara ya kiserikali mjini Beijing mwezi Septemba alitia saini mikataba kadhaa ya pande mbili na China yenye lengo la kuimarisha ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Waziri wa biashara na viwanda Chipoka Mulenga aliambia Sauti ya Amerika katika mahojiano kwa njia ya simu siku ya Jumatatu kwamba serikali yake inafanya kazi kwa karibu na serikali ya China kuanzisha viwanda vya utengenezaji na uhamishaji ujuzi kwa Wazambia katika nyanja za madini, vifaa vya elektroniki, nguo na kilimo.
Naam, kwa wale wapenzi wa michezo basi ni wakati wa kupata burudani za michezo. Hivi sasa niko na mwenzangu hapa studio Sunday Shomari kwa ajili ya kukuarifu. Sunday, kwako.
Asante sana Mary Mgawe. Na katika kona hii ya michezo basi tunaanza na mwanariadha wa Ethiopia Tamirat Tola alivunja rekodi ya miaka 12 aliposhinda mbio za wanaume za New York City Marathon. Bingwa huyo wa dunia wa mwaka 2022 alishinda kwa muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 58 siku ya Jumapili. Naye mshindi mara nne wa marathon wa dunia Geoffrey Mutai wa Kenya hapo awali alishikilia rekodi ya mbio hizo kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 6. Na vilevile kwa upande wa wanawake, Mkenya Hellen Obiri alipata ushindi mwembamba dhidi ya Ethiopia Letesenbet Gidey. Katika hali nzuri ya mbio za marathon, Obiri ambaye alishinda mbio za Boston mwaka huu alichukua ushindi huo kwa muda wa saa 2 dakika 27 na sekunde 23, ikiwa ni sekunde 6 mbele ya Gidey. Mbio hizo zilimalizika kwa namna ya kipekee, huku Obiri akitoka katika mbio hizo za mwisho kumshinda Gidey na pia kumaliza sekunde 10 mbele ya mshindi wa mwaka jana na mwenzake Sharon Lokedi katika nafasi ya tatu. Na tukitoka huko basi ni katika mashindano ya magari, tuelekee pale ambapo Max Verstappen wa Red Bull Alipata ushindi katika Sao Paulo Grand Prix na kuendeleza rekodi yake ya muda wote wa ushindi kufikia 17 katika msimu mmoja. Verstappen alimzuia Lando Norris wa McLaren mapema kabla ya kujiweka sawa na kuweza kudhibiti mbio hizo. Naye dereva Fernando Alonso alichukua nafasi ya mwisho kwenye jukwaa la ushindi baada ya uendeshaji wa kipekee ndani ya Aston Martin, akimpita tena Sergio Perez Red Bull kwenye mzunguko wa mwisho baada ya kupoteza nafasi hiyo muda uliopita. Mercedes walikuwa na wakati mbaya zaidi kwa mwaka 2023 wakati Lewis Hamilton alimaliza katika nafasi ya 8 na George Russell akiamua kustaafu wakati alipomaliza katika nafasi ya 11 kwenye michuano hiyo. Na tukielekea kwenye tennis, mchezaji Novak Djokovic alishinda kombe la saba la Paris Masters lililoongeza rekodi yake na taji la 40 la Masters kwa ujumla siku ya Jumapili. Mchezaji huyo nambari 1 kwa ubora duniani alimshinda Grigor Dimitrov kwa seti 6-4 na 6-3. Hili ni taji la sita la mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 36 kwa mwaka 2023 ambalo linajumuisha mataji matatu ya Grand Slam na kombe la Masters huko Cincinnati. Djokovic ameendelea kutawala kwenye uwanja msimu huu akishinda mechi 33 na kupoteza mara moja peke yake. Akicheza fainali yake ya 58 ya Masters, Msabia huyo alipata upinzani mara chache kutoka kwa mchezaji wa Bulgaria Dimitrov aliyeorodheshwa kwenye nafasi ya 17 duniani ambaye alikuwa akicheza fainali yake ya pili pekee ya michuano hiyo ya Masters. Na kwingineko katika ligi ya mpira wa Marekani NFL, National Football League, Kamishna Roger Goodell amethibitisha kuwa ligi hiyo itacheza mchezo wao wa msimu wa kawaida katika nchi mpya msimu ujao. Goodell alisema kuwa soko jipya bila shaka itashuhudia mchezo huo kwa mwaka wa 2024 na kwamba NFL inaziangalia nchi za Spain na Brazil kama nchi mwenyeji. NFL tayari ina michezo imeshacheza huko London na Ujerumani, lakini pia inapanga kupanua mchezo huo kimataifa. Mechi tatu za msimu wa kawaida wa NFL zimechezwa tena London msimu huu, na mchezo wa kwanza kati ya miwili huko Frankfurt ulichezwa siku ya Jumapili, ambako Goodell alielezea mipango ya ligi ya upanuzi wa kimataifa. Mexico pia imekuwa mwenyeji wa michezo ndani na nje tangu mwaka wa 2016, na sasa NFL itaongeza nchi ya Spain au Brazil kwenye ratiba yake ya mwaka 2024 ili kuendeleza lengo la kuongeza upanuzi wa kimataifa wa ligi hiyo. Hayo basi ndio yanayojiri Mary katika michezo hiyo ya NFL. Nirudi kwako.
Safi kabisa Sande. Basi mimi sitaongea mengi, ni kuache tuarifu yale yanayosemwa kwenye mitandao huko na wapenzi wa michezo kuhusiana na mechi ambazo zimefanyika mwishoni mwa wiki.
Bila shaka Maria, mwishoni mwa juma ni vigogo Arsenal kuangushwa. Hilo limegombwa sana vichwa vya habari huko Uingereza, na Liverpool kushindwa kupata ushindi ugenini na kupata draw kwa timu ndogo ambayo imepanda daraja kule Luton. Kuna Watanzania wengi wanaishi pale Luton, watakuwa wanafikiri wameangalia mechi hiyo. Lakini pia Maria, derby ya Kariakoo, Simba na Yanga kule nchini Tanzania ilikuwa gumzo kubwa sana baada ya timu ya Young Africans, wanaitwa wananchi kule Tanzania, kuibuka na ushindi mzito wa mabao 5-1. Mitandao yote Maria inachora picha na vibonzo mbalimbali ikiwatania kwa sababu hawa timu mbili ni watani wa jadi. Vibonzo vingi vikionyesha mkono wa tano wakisema hamsa na vingine vikisema 5-1. Kwa hiyo ama kweli Maria, washabiki wa Yanga wako na starehe kubwa sana kwa kuibuka na ushindi huu mzito ambao pengine haukufikiriwa, ingawa tangu wanaingia kwa mchezo huo wengi walionekana kusema kwamba Yanga wana kikosi ambacho kimejiandaa vizuri, kinaonekana kiko bora, kina uwezo wa kucheza soka. Kwa hiyo walikuwa wengi wakionekana kana kwamba wanaiona Yanga inaweza kupata ushindi kwenye mechi hiyo, ukizingatia kwamba ilikuwa imepoteza michezo miwili mfululizo dhidi ya Simba. Kwa hiyo walikuja na nguvu zote kutaka kulipiza kisasi kutokana na mechi ambazo walipoteza katika miaka au mwaka huu walipokutana na Simba. Kwa hilo Maria, ni dabi la Kariakoo ambalo linazungumzwa kweli kweli katika maeneo hayo.
Basi palipo na ushindani lazima apatikane mshindi, ama sio?
Bila shaka mshindi lazima apatikane, hakuna njia, inabidi washabiki wa Simba wavumilie tu kiume, wakubali wamepoteza huo mchezo.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, tunakushukuru sana kututazama. Usiku mwema.
In times of change, when the world seems uncertain and what we hear doesn't reflect what we see, we seek the truth.